Mimi ni Andrea Malon Mwakabaga, nilifanywa operation wa kichwa Muhimbili, kwa hiyo nina matatizo ya kutetemeka, ila nina shida binafsi na ndio maana niko hapa toka saa 4 mpaka saizi, ila mimi ni mgonjwa, siwezi kukaa mpaka usiku, naishi mbali.
Sawa.
Nimeandika jina pale, lakini siitwi tu.
Haya basi taja sasa hivi. Sema shida yako.
Changamoto yangu kubwa iliyonileta hapa ni matibabu kuhusu Muhimbili. Muhimbili nilifanyiwa matibabu kwa mara ya kwanza baada ya kupata ajali. Nilifanyiwa operesheni ya kichwa. Nilipasuliwa kichwa yangu kutoa damu chafu, lakini baadaye matibabu sidhani kama yaliendelea kwa sababu nilikuwa nimetindikiwa kwenye swala la akili, nilikuwa sijitambui. Ila mama yangu alinichukua Muhimbili na kunipeleka nyumbani kwake kwenda kunihudumia. Lakini nilipokuwa namwambia mama twende Muhimbili kwa ajili ya kliniki, akawa ananiambia Muhimbili wanatudai shilingi milioni 1, unataka nipelekwe jela? Siwezi kurudi tena huko kwa sababu sina uwezo wa kutafuta hela. Yeye ni mzee, ana miaka karibu 90. Nilivyoangalia jambo hilo niliona ni kweli, nikaenda mwenyewe Muhimbili pale. Nilivyoenda nilipokewa emergency, nikatoa maelezo yangu, ikaonekana niende Moi kwa ajili ya matibabu ya kichwa yangu. Nilivyokwenda Moi, watu wa Moi walinitengenezea mazingira ya kunichaji pesa, lakini sikuwa na uwezo kabisa wa pesa. Nikaingia ustawi wa jamii kuomba ili wanisaidie. Wakaniambia kwamba waliangalia kwenye kompyuta, wakaniambia una deni wewe, una deni karibu shilingi 800,000 na unahitaji matibabu uendelee. Sasa nenda katafute hela uje ulipe hata nusu, tutaendelea kukutibia. Nikawaambia hela ya kula kwangu siwezi kuitafuta, nitaweza kuitafuta ya matibabu. Naomba munisaidie nitibiwe, nipone, nifanye kazi kwa ajili ya kulipa deni. Ila swali langu nililokuwa naomba kuuliza, ambalo kwenye kichwa yangu sifahamu, nilitibiwa katika mazingira gani mpaka nikatengenezewa deni la kulipa baada ya matibabu? Sijui ni msamaha au ni ombi tu binafsi ambalo mama yangu aliomba. Ni kigezo gani kilichowafanya wanitibie bila pesa? Hilo ni swali gumu kichwani kwangu, sifahamu. Kwa sababu leo ustawi wa jamii waliniandikia karatasi niende kwa daktari, kwenda kwa daktari kumweleza matatizo yangu.
Haya sasa sikiliza Mheshimiwa Rais. Anataka ufafanuzi alitibiwaje. Mimi ni kwanza ningependa shukuru. Hakuna serikali singependa mtu afe kwa sababu ya uwezo akapata huduma. Ndio maana hata maiti zilikuwa zinakataliwa watu kuchukua, si mnasikia Muhimbili eh? Alafu inatoka maelekezo, jamani, ruhusini watu wachukue miili ya marehemu. Hizo bili ziacheni. Ni jitihada za serikali. Kwa hiyo huyu anataka ufafanuzi kwa nini alitibiwa.
Kwa sababu Muhimbili ni kama kisima cha maji.
Usipokwenda wewe leo, basi atakwenda mama yako kesho.
Ndio.
Lazima tufahamu umuhimu wa pale.
Sawa basi, RMO atafuatilia pale Muhimbili, jina lake tuchukue namba yake, tutamjibu kwamba ilikuwa ni huruma, amsaidie apone kwanza. Basi chukua namba yake.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.